Na mtazamaji wa Udambwi Media, tupo hapa na waombolezaji mbalimbali ambao wamefika kwenye msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu ambaye ametutoka, ametangulia mbele za haki, ERIKI KISAUTI, wengi walimfahamu hivyo. Na tupo na kaka wa Eliki, karibu sana bana, pole pia na msiba, pole sana.
Nashukuru sana bana, nashukuru sana.
Eliki kwako wewe ni nani?
Ni mdogo wangu mimi.
Mdogo wako.
Nakumbuka mara ya mwisho alikuja tukaongea nikiwa niko saluni.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni kama vile nesi, kama vile mwaka mzima hivi.
Oh, ulipita mwaka ule ukoje na
Mwaka mzima hivi nikaenda Kigoma Mwandiga kule. Tukawa tunawasiliana, nikaja hapa katikati hapa sikuweza kupata mawasiliano naye.
Oh, pole sana. Na Eliki alianza kuonesha dalili za kuwa mchekeshaji au kujiunga na mambo ya sanaa akiwa na umri gani?
Mimi ndo alipitia kwangu.
Alipitia kwako?
Kwa sababu kuna siku moja nilimchekesha, alicheka sana. Nilimpa issue moja nikamwambia waje. Bwana, kuna Mkuria mmoja ameokoka. Sasa yule Mkuria baada ya kuokoka akaja nyumbani, so akamjua yeye ni mhubiri. Akaweka speaker, kaweka speaker, kaweka speaker, kaweka speaker. Baadaye akaanza kufanyaje? Kuomba, omba, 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 omba. Sasa akaanza kuombea mapepo. Sasa kuna binti mmoja alivyokuwa amekuja pale, mapepo yale yalikuwa hamna, hayatoki. Yule mchungaji hajasala akaanza, mura ngangu gache mura ngangu teme.
Akiwa na maana gani?
Yaani maana yake ni kwamba imeshashindikana sasa, kumbe alikuwa sio nini?
Sio mchungaji kweli.
Na maana kalama ya Mkuria ni silaha.
Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo ulimpatia akacheka na safari yake ya uchekeshaji ikaanzia.
Sana sana sana.
Okay, unajivunia nini kwake kipindi cha uhai wake?
Nachojivunia mpaka sasa hivi, najivunia ni kalama na watoto alioniachia.
Watoto, alikuwa na watoto wangapi?
Kwa watatu.
Walikuwa hapa hapa nyumbani. Aha. Sasa pole sana na msiba. Shukrani.